Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu.
Pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza kuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ndiye mchungaji wangu.
Haleluya, haleluya. Mbingu na nchi, kwa kuwa mafumbo ya mbingu uliowafunulia watoto wachanga. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Naomba aliandaa usifu wa sifa wa marehemu basi afika hapa mbele kwa ajili ya kusoma.
Kuzaliwa, marehemu Elizabeth Joachim alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 1968 katika hospitali ya Muhimbili iliyopo Dar es Salaam akiwa ni mtoto mmoja ya familia ya marehemu Mama Adelaida Nyangeta Nyerere wa Butiama. Ubatizo. Marehemu Elizabeth Joachim alibatizwa mwaka 1973 katika kanisa Katoliki iliyopo Kurasini, Dar es Salaam. Elimu. Marehemu Elizabeth Joachim alipata elimu ya msingi mnamo mwaka 1975 mpaka mwaka 1981 katika shule ya msingi Butiama. Akahitimu mwaka 1982 alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Buruba iliyopo Shinyanga na kuhitimu mwaka 1985. Kazi. Marehemu Elizabeth Joachim alijihusisha na huduma ndani ya kanisa Katoliki kwenye vituo mbalimbali ikiwepo Agape Seminary Center, St. Joseph Cathedral, Salvatorian Convent School na kadhalika. Ndoa. Marehemu hakuwa na ndoa yoyote isipokuwa alibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kiume kwa Manyerere Jackton Nyambereka, ambaye mtoto huyo anaitwa Kiboko Manyerere Jackton. Ugonjwa. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa kupooza, yani stroke, tangu mwaka 2017, lakini kuna changamoto zingine za afya kidogo za kumbukumbu. Alianza kupoteza kidogo kumbukumbu mwaka 2009 na kupata nafuu katika kipindi kifupi baada ya kupata nafuu baada ya kipindi kifupi kidogo. Historia, hospitali ambazo ziliweza kufanikisha matibabu yake ni Mzena Dar es Salaam, ipo Dar es Salaam, Muhimbili ipo Dar es Salaam, pamoja na huku Butiama. Kifo. Alipofika tarehe 7 mwezi wa 8, tarehe 7 mwezi wa 8 2025, hali ya ugonjwa sasa stroke na kumbukumbu ikaanza kumrudia, lakini alifanikiwa akarudishwa hospitali, tukampeleka hospitali akapata matibabu. Lakini ilipofika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira saa 2 za usiku, alizidiwa tena, ndipo jitihada za kumrudisha hospitali zilikuwa zikifanyika, lakini hazikuzaa matunda, ndipo alifariki dunia. Amefariki akiwa na umri wa miaka 58. Lakini amefariki akiwa ameacha mtoto mmoja wa kiume ambaye ni mimi hapa nimesimama hapa mbele yenu, Kiboko Manyerere. Shukrani ziwafikie waganga wajaji wa hospitalini huko, yaani wauguzi katika hospitali ya Mzena ya Muhimbili Butiama kwa juhudi zao za kujaribu kuiokoa roho ya marehemu. Pia viongozi wote wa makanisa Alihudumu katika utoaji wa huduma ya kiroho kwa kipindi cha uhai wake. Mwisho, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Pumzika kwa amani Mama Kiboko.
Leo pia ni siku kama siku zingine, lakini leo ni siku ya tofauti sana, kwa sababu siku ya leo ukiangalia na ya jana ndani ya mji huu ni tofauti, na siku zilizopita ni tofauti. Leo kuna kusanyiko kubwa sana ambayo tunalo hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwenzetu aliaga dunia, Elizabeth. Lakini yote hayo tunajifunza kutoka kwake. Tunajifunza baada ya kuangalia hapa mbele yetu kuna jeneza. Tunajifunza baada ya kuangalia mkusanyiko huu na watu walipo hapa, kila mmoja anatafakari ni kwa namna gani yuko hapa. Marehemu, na tumesikia pia maandiko matakatifu yanavyotuasa tuweze kuishi kwa namna gani, tuwe watu wa namna gani, tufanye nini. Mungu alimchagua Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mhukumu wa watu. Kumbe basi sote tunajua hilo, hasa walio wengi. Lakini hata ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki alijua hilo, akajiunga na kanisa, akabatizwa, na leo amehitaji huduma kama hii, akijua kwamba mhukumu anamhitaji sasa aendapo aweze kuhukumiwa kadri ya matendo yake. Mungu hana upendeleo. Kwa kitabu kilichotoka katika Matendo ya Mitume, Mungu hana upendeleo kwa sababu siku ya leo ni huyu, kesho ni wewe, kesho kutwa ni mimi, na siku nyingine ni mwingine tena. Hii ni zamu kwa zamu. Ndiyo maana hata sasa hivi mwenzetu leo ametangulia, kesho kuna mwingine. Sasa ni nani siwezi kujua. Mungu hana upendeleo, anamjua mwenyewe. Kumbe sasa tu ndugu zangu, tujikabidhi. Yesu Kristo ndiye mhukumu wa wote. Leo tunaangalia namna ya kuiwa. Tumehuzunika sana, lakini baadaye tunaombeana sisi kwa sisi tupate kufarijiana. Ndugu zangu wapendwa, wote hupitia mauti. Bwana alisema, punje ya ngano isipoanguka ikafa hubaki vile vile, lakini itakapoanguka chini ikafa huzaa matunda mema. Alisema hivyo kwa sababu gani? Tunajua lazima tupitie mauti ili tuweze kuishi maisha jipanga kila mmoja. Kutangulia kwake anajua amefanya nini hapa duniani. Tumesikia katika wasifu, amefanya mambo mengi, amejiunga na vitengo mbalimbali. Maana yake hapo sasa anakuita kwamba shida zote ambazo tunafikiri unazo hapa duniani, yeye aweza kukupumzisha, kukutua, kukuongoza hadi pale utakapo. Tatoa nafasi tu ya kumuona kwa mara ya mwisho, kuhakiki kwamba ndiye katika picha na katika mwili. Baada ya hapo, ndugu zangu, tutamwaga kwa namna ya kutosha, tukijua kwamba amekwenda, lakini tutakumbuka tu mengi aliyofanya, lakini yale yote aliyofanya yaliyo mazuri, ndugu yangu, tuyaenzi na kuyafuatilia. Bila shaka aliacha neno kulingana na umri wake ulivyo. Ni mtu mzima, aliacha neno, aliacha sehemu ya kitu fulani, na hayo yote aliyoyaacha, ndugu zangu, mazuri tuyaenzi na tuyafuatilie, lakini yale mabaya, basi Mwenyezi Mungu anajua, yeye mwenyewe ndiye mhukumu wa watu walio hai na waliokufa. Kwa basi hayo tumwachie Mwenyezi Mungu, ndiye atakayejua. Sisi sote wapendwa ndugu zangu, tujipange sawasawa kumfuata Kristo kwa matendo yetu, kwa imani zetu. Kila mmoja kwa imani yake ashikilie, hasa asianguke hata mara moja. Leo tunamsindikiza ndugu yetu huzuni kubwa sana, kwa kundi kubwa sana, lakini ni tofauti. Nimesema mwanzoni kwamba kipindi anazaliwa ni tofauti, watu walishuhudia wachache, baadaye akakua, wakamwona, wakamtambua hata kwa jina na sura.
Lakini leo kwa kuwa ni siku ya mwisho, sasa anaondoka hapa kwetu, anaenda dunia nyingine, basi kwa imani tutakuwa pamoja naye na wale wote waliotutangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, huu ni mpango wenye Mwenyezi Mungu na ni mpango thabiti, hatuwezi kukwepa wala hatuwezi kuupinga, ila tunaupokea na tunapokea msiba huu, tuomboleze kwa imani kuu tukimshukuru Mungu kuanzia sasa, sala za jioni, kesho asubuhi na kuendelea. Tumtolee Mungu vipaji vyetu, tumshukuru Mungu kwa dhati na kwa upendo mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Twakuomba utusikie. Twakuomba upokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwisho na damu yako. Twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Twakuomba utusikie. Ili ndugu Mungu mwenyewe apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Twakuomba utusikie. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Anaweza kuwa na salamu za rambirambi. Karibu. Mtu yeyote anahitaji kusema, karibu.
Ukoo ambao umemlea Eliza, maana Eliza ni mwanaukoo wa ukoo huu, kwa maana tumesikia kwamba ni binti wa shangazi yetu Nyangeta Nyerere. Sijui kama wengi tulikuwa tunamjua, lakini naamini wapo ambao tunamjua vizuri. Hakukulia sana katika maeneo haya, amekuwa muda mrefu akiishi Dar es Salaam, lakini ni mwanaukoo, ni mwanafamilia kwanza, alafu ni mwanaukoo. Nimshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Eliza alikuwa mtu mchaji Mungu sana, alimpenda Mungu na alikuwa mtu anayeshiriki ibada karibu zote, lakini pia alikuwa mhubiri wa neno la Mungu. Mara nyingi alipokuwa akifika katika maeneo haya, alikuwa akizunguka na kuisema neno la Mungu, na wengi walidhania kwamba ni mlokole, lakini alikuwa ni mwarasi. Ninamshukuru Mungu sana kwa maisha yake, na katika maisha yake historia ilivyosema, amebahatika kuwa na mtoto mmoja. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, maana hakuondoka akapacha patupu. Mtoto ambaye amesoma wasifu wa marehemu ni mtoto ambaye yuko pande zote. Kwa hiyo Eliza ametuachia mtu ambaye ataongeza watu kwenye ukoo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Na ninamuomba tu mtoto ukue vizuri, uendelee vizuri, uoe na wewe uzae, uendeleze ukoo huu. Na Mungu azidi kukutia nguvu. Ni kijana mzuri, tunamshukuru Mungu kwa yote. Sina mengi ya kusema ndugu zangu, isipokuwa mimi langu ni kutoa shukurani. Ninawashukuru sana, nikianza na madaktari ambao wameshughulika sana na maisha ya Eliza, maana amekuwa na kipindi ingawaje sio kirefu sana cha kuugua, lakini wapo walioweza kumsaidia katika hospitali mbalimbali kule Dar es Salaam, kule Shinyanga na hata hapa Butiama. Tunawashukuru sana kwa jitihada zao. Kinasema jitihada haiondoi kudra. Mapenzi ya Mungu yametimia. Wote tunamshukuru Mungu, maana Mungu aliyemleta ndiye huyo huyo ambaye amemchukua. Hesabu ya siku zake ndio hizi. Kwa hiyo hatuna la kusema isipokuwa kuendelea tu kumshukuru Mungu. Wapendwa, niwashukuru sana wale ambao wamejitahidi kwa kila hali kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha yake. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu ambao wamekuwa karibu sana na yeye katika kipindi chake cha ugonjwa. Lakini pia niwashukuru watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakifika kwa maombezi kwa ajili yake, akiwemo ndugu yetu mtumishi wa Mungu Mwalimu Ayubu, hakuwa nyuma. Tunakushukuru sana. Asante kwa kila mmoja ambaye amehusika katika maisha yake Eliza. Lakini niwashukuru sana wapendwa ndugu zangu ambao toka jana, toka amefariki kuja kufikia jana na hata kufikia leo, ambao mmekuwa mahali hapa kwa ajili ya kutupa faraja. Tunawashukuru sana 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 sana, na tunawashukuru kwa michango yenu pia. Lakini zaidi pia nipende kuwashukuru ninyi ambao siku ya leo mmejitoa na kuchukua muda wenu kuja kujihudhurisha mahali hapa kumsindikiza Eliza na pia kuweka faraja kwenye familia na kwenye ukoo huu. Nawashukuruni sana. Afu wana Butiama, sisi watu wa ukoo huu nadhani si kasi yetu ya kufa, sijui kama inaendana na kasi yetu ya kuzaliwa, tujui, lakini na mashaka inawezekana tunakufa sana kuliko tunavyozaana sana. Lakini tuwashukuru kwamba kila tunapopatikana jambo kama hili mnajitokeza kwa wingi wenu, mnakuja kushiriki pamoja nasi. Tunawashukuru sana, hamchoki na siku zote mko pamoja na sisi. Kwa kweli tunafarijika sana. Lakini wana Butiama, niwashukuru kwa sababu mnajali sana misiba yote, mnajihudhurisha vizuri sana. Mungu azidi kuwabariki jamani, tuko pamoja. Zaidi sana niseme msiba wetu tutakuwa na matanga ya muda wa siku 3 kama ilivyo kawaida, tukiomboleza kwa ajili ya Eliza, na wengine wote tutaendelea kuwepo mpaka pale tutakapohitimisha matanga yetu. Lakini nikushukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye umeendesha ibada hii na ambaye unaendelea kuendesha ibada. Asante kwa ajili ya huduma hii, lakini asante kwa ajili ya neno la faraja, asante kwa ajili ya yote. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Nashukuru nyote ambao tumefika hapa kumsindikiza mamangu kipenzi hapa. Nashukuru sana.
Na shukrani nyingi zaidi ziende kwenu, hasa kwa kipindi ambacho sikuwepo hapa Butiama kwa muda mrefu, kiwa huko Dar es Salaam, tunaendelea kidogo kusonga mbele na maisha. Kwa hiyo nashukuru sana, na naomba nipeleke shukrani za dhati kwa mama zangu kule waliokuwa wanampatia mama chakula. Aisee, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nilifarijika sana moyoni mwangu kwa huduma aliyokuwa akipata kule, na yeye alikuwa na amani moyoni. Lakini vile vile naomba niwashukuru pia ndugu majamaa waliokuwa wakimuona humu, akikatisha humu, wanamsalimia, wengine wananipigia simu, bwana tumeonana na mama yako bwana. Kama kawaida ukiona naye story nyingi, vicheko nini, basi na mimi nafurahi moyoni mwangu, nasema kwa mama huku bwana yupo safi kidogo, anapiga story na watu, najisikia faraja moyoni mwangu. Lakini vile vile nashukuru, kuna siku moja sikumbuki ni nani alimkuta mama njiani ameanguka, amezidiwa na hali mbaya kweli. Bahati nzuri wakamtafuta mjomba Yohana, wakaenda pale. Kwenda akamchukua akampeleka hospitali. Akapambana, akapata pata matibabu, akakaa sawa. Kwa hiyo namshukuru sana pia mtu huyo. Sana sana moyoni mwangu. Wengine pia nashukuru mama wakati pia yupo Shinyanga pale, alikuwa anatoka hapa, anaenda kidogo kule anasalimia, anabadilisha mazingira. Alikuwa amezidiwa hapa kipindi hiki cha nyuma hapa mpaka nimemrudisha hapa Butiama tena. Alikuwa amelala ndani ana hali mbaya sana. Bahati nzuri alikuwa na simu pale kitandani, wakachukua simu yake wakamuuliza tumpigie nani? Akasema mpigieni Kiboko. Kwa hiyo nikapigiwa simu. Pigiwa simu, kiufupi tu maelekezo yalikuwa ni machache sana. Ikisema kwamba kijana huyu ni mama yako, nikamwambia ndio. Tunaomba ufanye utaratibu umchukue mrudishe nyumbani haraka sana. Basi nikakaa wakati huo pilika pilika kidogo zinaendelea hapa za msiba wa mama yangu, mama yetu Mama Tagazi. Sasa nikasema mbona hii shughuli pevu hii. Nikamtafuta rafiki yangu yupo hapo anaitwa Hudi. Hudi sio ameketi na Hudi, simama brother. Huyu nimesoma naye, tumesoma wote chuo, tumemaliza wote, ni engineer mwenzangu na ni mfanyabiashara mwenzangu, tunafanya biashara pia. Lakini huyu ndo ameleta mchango mkubwa sana wa mimi kuweza kumhudumia mama, kwa sababu alikuwa ni rafiki, ni ndugu, akinitia moyo sana. Hata pale unapokwama, tafuteni mtu, mtakapompata mimi nitatuma hizo pesa, huyo mtu aje na nitamrudisha na nitampa posho yake. Basi yule kijana mmoja akajitolea. Jana niliwasiliana naye, nilimtumia kidogo pesa afike hapa, lakini naona akapata changamoto kidogo. Ila yule alimpakia mama, akaja naye mpaka hapo Kiabakari. Namshukuru babangu Polo na shangazi Magoli, kaniunga mkono, tukaenda tukamchukua pale mama na kakaangu Jose, tukamleta hapa nyumbani. Lakini kumtizama zaidi wa mbele sana. Lakini baba mstari wa mbele kwake yeye siku zote, si mstari wa mbele kusema kwamba Kiboko mimi nitakusaidia, hapana. Yeye alikuwa mstari wa mbele kunitia moyo, akinieleza kwamba nimeshakusomesha, ushapata elimu, sasa hiyo elimu yako uitumie uende ukatatue matatizo kwenye maisha yako, ukatatue matatizo ya watu wengine. Kwa hiyo namshukuru sana baba, amenitia moyo, upambanaji. Akaniambia safi sana, napata habari unamhudumia mamako. Nikamwambia ndio baba. Sema safi, songa mbele. Na hayo ndio maisha na huo ndio utu. Na ni vitu ambavyo nimejifunza kwake, nikiona pale jinsi wanavyohudumia mama zao. Na mimi nikasema kama kina baba wanahudumia mama yao pale, na sisi wengine tunakwenda pale kwa bibi kidogo, unaweka hata vimaziwa, visukari. Kwa kitu sasa nikakifanya kwa mama. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Mama ameondoka, lakini ameondoka akiwa na amani moyoni mwake kabisa. Na mama, cha kushangaza zaidi, mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Mwezi wa 6 nilikuwa nikimpigia simu zile siku za mwanzoni, hapo mwezi wa 6 kwa tarehe za mwanzoni, mama anazungumza maneno ya usia usia kabisa. Machari akanicheza sana. Simu yangu hapa nina audio zipo za dakika 30, 40, zipo ninazo humu. Vitu vingi anavyozungumzia humu ni vipengele vile vilivyopo katika Biblia. Maandiko yapo humu, anatoa shukrani kwa watu na kauli mbiu anakwambia mimi ni mama everyday, mimi ni mama wa kila siku. Na yeye maisha yake yalikuwa namna hiyo kila siku, maisha yake anataka afurahi, aburudike. Kwa hiyo yote aliyoyasema, lakini kuna kitu kimoja alikisema, naomba nikiwasilishe mbele ya baba. Akaniambia, mwanangu, zipo hapa audio ni ndefu kidogo.
Akaniambia, mwanangu, babako pale kule ana kiwanja maeneo ya kule kwa chifu kule. Nikamwambia ndiyo mama, anacho. Akaniambia basi mwambie babako kama anaweza kile kiwanja basi anipe mimi, utanijengea au mimi mwenyewe nitajenga. Alikuwa na ndoto hiyo, yani anatamani hivyo. Basi nikamwambia sawa mama, nitaliwasilisha. Kwa hiyo nimeomba pia niliwasilisha hilo mbele ya baba kwa ajili ya kumbukumbu ya mama, kwa sababu mengi ya moyoni nilionayo kwa mama ni zaidi ya kuacha zile elements, kuacha vile viashiria. Mama Kiboko ana hiki, alifanya hiki hivi, vile viashiria vya vitu hivi mamangu hakufanikiwa kuvipata hivyo vitu. Kwa hiyo nataka nimkumbuke kwa namna hiyo. Namuomba baba hapa ridhaa yake, kama ataridhia basi nije niweke kitu chochote pale kwa ajili hata mimi siku moja nikifika, hata kama nina wajukuu na nani, naambia hey, hapa bibi yenu alikuwepo hapo tu, na sio vibaya, wanatoka wanaenda wanamsalimia pale anapokwenda kupumzishwa pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nachoweza kusema zaidi ni kwamba naomba muweze kunitia moyo maana wazazi wangu kama alivyosema babangu chifu hapa ni kwamba nina pande mbili, na mimi wanajivunia, najisikia faraja sana moyoni mwangu kwamba nikienda huku mashangazi, ukienda huku baba, ukienda huku mjomba. Kwa hiyo naomba muendelee kunikuza, muendelee kunilea kama kijana wenu, na muhakikishe nakaa kwenye mstari ambao umenyooka, ili niweze kuhakikisha basi mama na mwenzi kwa mambo mazuri na matukio mazuri sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kuweni na amani. Mama amekwenda akiwa yupo vizuri kabisa moyoni mwake, ya kwamba kitu cha msingi nilichokifanya mpaka sasa hivi hapa, sina zile kauli za kusema ningelijua. Ile ningelijua mimi kwa mama sina, kwa kweli. Sina kabisa. Ningelijua mama labda ningemnunulia hiki, ningelijua mama labda ningemhudumia hivi. Hapana. Hivyo vyote mama hivyo nilimfanikishia kulingana na uwezo wa mkono wangu pale ulipokuwa ukifikia. Na yeye hata kwenye hizi audio hapa nilizokuwa namrekodi ameshukuru. Akasema mwanangu, asante sana kwa yote ambayo umenitendea, najisikia faraja moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, lakini kwa namna jinsi nilivyoweza kuishi na mama, kwa vijana wenzangu pia kama wapo hapa, muangalie ni jinsi gani pia tukasonga mbele kuwahudumia wazazi wetu, kuwajali ndugu, majamaa, marafiki. Na tukiwajali watu kwa namna hiyo tunapata baraka na neema kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo huenda baraka nisizipate mimi kwa wakati huu, au labda kwa uzao unaokuja, basi zile baraka za Mwenyezi Mungu naomba ziende kutembea kwa watu wote ambao tupo hapa, kwa yale ambayo Mama Kiboko alikuwa akituombea na akiwapenda watu kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi baada ya kuyasema hayo, naombeni ndugu zangu mniunge mkono niende nikampumzishe pale. Na nimefarijika anaenda kupumzika kwa mama yake pale Bibi Nyangeta. Najisikia furaha sana moyoni mwangu. Na namshukuru sana mama pia kuridhia jina la mimi kupewa Kiboko. Mzee Kiboko yeye mwenyewe alimwambia bwana huyu ukimzaa mwite Kiboko Masho. Na lile jina likaenda mbali sana. Kokote ukipita ni Mama Kiboko, Mama Kiboko. Kwa hiyo namshukuru sana mama. Tuko pamoja. Nipo naye pamoja mama. Asanteni sana.
Kwamba kama nilivyosema, nashukuru wananchi wa kitongoji hiki cha Muhunda. Kwanza kabisa tunao mchango. Katibu analo daftari pale, niombe wote tuchange, tuwiwe kuchanga. Wengine huwa tunarudisha mikono nyuma, lakini linapotufika huwa tunauliza mwenyekiti, mbona mimi mchango ilikuwa hivi ilikuwa hivi? Hapana. Mbunge wetu alikuwepo mmoja anasema mkono kwa mkono, abazane kiturabuka kuboko mwabukunde au kwazo ukunyiri rore kubona uraga sasa mwenyekiti, hapana, tutakuangalia kwa macho yote. Kwa hiyo mimi nadhani katibu yuko pale, asimame aendelee kuzungukia raia hawa wachange. Lakini lingine, ubalozi unaohusika hapa katika huduma hii ni ubalozi wa Yohana Joakim ambaye pia ni mfiwa, lakini anao wale wanaomsaidia kusimamia. Bahati nzuri ni watu wa Ikulu ya huku, wao wanaungana, wanafahamu utaratibu wao ukoje, na utafanya zamu zao kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, na hatimaye watahitimisha. Matanga ni siku 3 ya kiserikali, watu wote tutahusika kwa namna hiyo au kwa namna moja mwingine. Lakini baada ya kuyasema hayo, basi niseme tuendelee kuomboleza kwa amani. Baada ya muda mfupi nadhani tutauaga mwili wa marehemu kwa kuutazama kwa mara ya mwisho. Lakini wakati nazungumza haya, ndugu Manyerere amepata kidogo kidogo cha kusema kwa dakika moja, basi nimkaribisha aseme.
Shughuli kimsingi ni yako hiyo.
Umeyazungumza maneno mengi mazuri sana. Mimi sidhani kama nina sababu ya kuweka chachandu nyingine. Lakini chifu wetu pamoja na kaka Butiku mzee Usigana akiwepo hapa, nadhani katika hili jopo mzee Usigana ndiye bingwa aliyekula chumvi kuliko sisi wote hapa. Au ana mpinzani hapa? Sasa Kiboko amesema jambo moja hapa kuhusu swala la kiwanja na nini. Anasema hakuna shida. Wewe andaa ramani yako ya gorofa pale, utapata viwanja vingi, utachagua tu unataka kipi. Wewe hiyo wala sio na mpasuko wa roho. Mtu anayekuja kwa ushindani wa kimaendeleo, changamoto ni jambo jema sana. Sasa mimi sikusimama kuzungumza maneno mengi, lakini kitu kimoja tu kwanza niseme tu, mzee Usigana, kaka Butiku, chifu na ndugu zangu wote nawashukuru sana. Changamoto tunazopitia ni nzito. Sasa wanangu wote hapa, hebu simameni wote hapa sasa hawana mama ndani ya siku ngapi hizi? Unaweza ukasema what this, wote hawa hawana mama. Kwa hiyo inaumiza kidogo, lakini kwenye Biblia tunapogurwa wala na mambo mengine, lakini linapokuwa linatolewa neno, katekista hapa au baba paroko anazungumza, na mara kadhaa tukiwa hapa Butiama baba paroko amekemea sana hilo jambo. Kukiwa na neno linazungumzwa, neno la Mungu, regardless wewe ni nini, wewe ni madhehebu yepi, tulia, sikiliza. Hapa waraja ni Muhonda, waraja Kibiri, waraja hayi, hanga Nyamburi, hayi Mibiru au Horera. Mimi naomba jamani, wakati neno la Mungu linaendelea tuheshimu sana. Na hiyo ni heshima kwa Mungu mwenyewe, heshima kwa marehemu, lakini hata hii jamii ya marehemu iliyopo hapa. Hii maneno anaofanya Warioba Mtemya si mazuri ndugu zangu. Mniwe radhi kwa kusema hilo. Na bahati mbaya mimi leo wagane nitakubungira hasi. Mbona mngambirigayo, lakini tuelewane. Inapokuwa wakati wa ibada tuwe na adabu. Maana ni heshima kwa Mungu, ni heshima kwa marehemu. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Moja. Tusimame, watu wa hema hilo, twende moja kwa moja.
Utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana,
Wale tunaoweza kusogea kule kaburini tutaenda, lakini wale ambao wasioweza basi wanaweza kuendelea kukaa kwa sababu wanakuwa wameisha aga tayari.
utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Bwana, mimi ni mdudu wala si mtu kabisa, nimeguna na kudharauliwa na
Tusimame, wale tunaohitaji kuaga basi tuunge mstari huo usionekane una katika katika.
Iwe sitara yangu
Tunaohitaji kuaga basi tupite tuage wote.
na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Nalia mchana kutwa, nalia usiku kucha, lakini nafuu sipati Bwana, usinitupe, usinitupe. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ulimi wangu wanata,
Tuongeze hatua ili tusibanane sana.
uwe Bwana,
Tuongeze hatua, tuwe wepesi. Mstari umekuwa mrefu, watu wamesimama kama vile wamebanana. Asante.
Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Ndiwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu.
Ninakulilia, ninakulilia.
Sikiliza sauti ya kilio changu, ninakulilia,
Parapanda italia kote kwenye makaburi, ikiwa waumuni.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu.
Ninalia nimekosa kosa lanitia, Mungu wangu nisamehe.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu.
Uliwasamehe dhambi Magdalena na mnyang'anyi, nami nakutumaini.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu.
Amen.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu.
Pumziko
Kuomba, tumpe Bwana cha kuomba.
Itakuwa hivyo
Itakuwa tifu, hivyo tumeaguliwa, hivyo tumeaguliwa.
hivyo
Pumziko la milele, pumziko la milele, umpe Bwana twakuomba, umpe Bwana twakuomba.
Kama ulivyowasamehe Magdalena na mnyang'anyi, nami nakutumaini, nami
Nakutumaini. Pumziko la milele, pumziko la milele, umpe Bwana twakuomba, umpe Bwana twakuomba.
Ewe mfalme mtukufu, umekuja kuniponya, niokoe kwa mapendo,
niokoe kwa mapendo. Pumziko la milele, pumziko la milele, umpe Bwana twakuomba, umpe Bwana twakuomba.
Ninalia
nimekosa,
kosa la
Bwana twakuomba.
Tujitahidi kwa uvumilivu. Tunaweza kutangulia kule makaburini. Kaburi liko hapo jirani kwa nyuma. Tujitahidi kwa uvumilivu. Tupate watu wa kuwasaidia hawa Ili wawasogeze kule makaburini, inakuwa jambo jema. Tufuatie waumini.
Niagieni na ndugu zangu,
Niombe vijana watusaidie kubeba kuelekea pale makaburini. Vijana watusaidie kubeba kuelekea pale kaburini. Baada ya kukamilisha utaratibu huo huko, basi kila mtu atakuwa na uhuru binafsi, ataona namna gani afanye, lakini watu tutakuwepo hapa.
Roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasafishe kwa wema dhambi zao, twakuomba. Usipokee kazi zao njema, twakuomba. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, twamuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kamba, kamba, kamba. Kamba. Ongeza nguvu kwenye kamba.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunakabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi.
Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ndugu wanajamaa, turushe mchanga kwa mkono.
Utaacha mali zako ulizotafuta kwa jasho, wajanja wa kazi na kusambaratisha watoto wako. Familia yako itakukumbuka sana wakati wakiwa kwenye shida, lakini hawatakuona tena. Siku hiyo ikifika, hakuna ujanja, lazima ufe, hata upelekwe nje kwenye matibabu, lazima ufe.
Dada zake wanalia sana
Kifo hakiogopi elimu yako wala mali zako, ukae ukijua kwamba mauti inakujia.
wamebaki wenyewe. Kaka zake wanalia sana sana, wamebaki wenyewe.
Wala damu yangu mimi
Mama zake wanalia sana sana, wamebaki wenyewe. Kaburi ni mwanzo.
Msipate gharama ya kufanya msiba kwa pesa nyingi, heri mngesaidia hii familia ya marehemu. Msisumbukie mwili uliokwisha oza, bora kama mngesaidia hawa yatima walio achwa upweke. Msipate gharama ya kufanya msiba kwa pesa nyingi, heri mngesaidia hii familia ya marehemu. Msisumbukie mwili uliokwisha oza, bora kama mngesaidia hawa yatima walio achwa upweke. Jina la Bwana uliumbwa kwa mavumbi, tena mavumbini.
Uandikwa ishara ya Bwana, uongozi wako
Wachungaji watasema jina la Bwana uliumbwa kwa mavumbi, tena mavumbini.
Jamani, kabla ya kuendelea na uwekaji wa mashada,
Mke wako atasema jina la Bwana uliumbwa kwa mavumbi, tena mavumbini. Mume wako atasema jina la Bwana uliumbwa kwa mavumbi, tena mavumbini.
wakati huo wajiandae kaka zake na dada yake wakiongozwa na Yohana Joakim upande wa makaka pamoja na Madaraka Nyerere, na upande wa dada zake kwa niaba wataongozwa na Rusia Joakim Ngesi Nyabisenye na wenzake pamoja na Catherine Wambura.
Ndugu yangu, Mungu aliyekupatia ahadi, yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unaweza kuona ni kana kwamba amesahau, lakini Mungu hajasahau. Subiri, Bwana atatenda.
Kwa niaba ya dada zake wataongozwa na Rusia Joakim Ngesi Nyabisenye pamoja na Catherine Wambura.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia. Usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, hatatimiza.
Usikate tamaa, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, atatimiza.
Watoto wa marehemu wataongozwa na askofu pamoja na wenzake. Wote wa marehemu wataongozwa na
Ahadi za Bwana, Atatimiza, ahadi za Bwana Yesu, atatimiza. Ahadi za Bwana zitatimia. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Atatimiza, atatimiza. Usilie ndugu, usiangalie nyuma, maana Mungu yu pamoja nawe, atatimiza.
Ni watoto wachukua sura tu, mweka migongo.
Usilie ndugu, usiangalie nyuma, maana Mungu yu pamoja nawe, atatimiza.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Msubiri, ngoje Bwana,
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
msubiri, ngoje. Haleluya! Usivunjike moyo, Bwana atatenda.
Binti zake na marehemu, binti zake na marehemu.
Jehova ni mwaminifu,
Hiyo wipwa marehemu popote mlipo,
hashindwi kamwe. Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
wipwa hakuna wakwelima wapi?
Ahadi za Bwana, ahadi za Jehova Mungu, ahadi za Bwana zitatimia.
Marafiki zake na marehemu
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Ahadi
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
zake Bwana, Usiwache kuomba, usiwache kubisha mlango.
viongozi wa serikali au mwenyekiti wa kitongoji anakaa.
Alisema niite, nami nitaitika, nitawaonesha mambo makuu msoyajua. Usiwache kuomba, usiwache kubisha mlango.
Viongozi wa kanisa,
Alisema niite, nami nitaitika, nitawaonesha mambo makuu msoyajua.
viongozi wa kanisa
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu,
Mkumbushe Bwana
kwa niaba ya
ahadi za Bwana zitatimia.
kupitia maombi,
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
mkumbushe Baba tena kwa maombi. Haleluya. Agano lake ni thabiti na neno lake ni imara. Uzima wangu na njia yangu nimemuona ni mwamini, hakika atatimiza. Agano lake ni thabiti na neno lake ni imara. Uzima wangu na njia yangu nimemuona ni mwaminifu, hakika atatimiza.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Ahadi za baraka, ahadi za kuinuliwa, haleluya, ahadi za ufanisi, ahadi za uponyaji, ahadi za kuinuliwa.
Ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia.
Bwana akamwambia Musa pamoja na wana Israeli, nimesikia kilio chenu, nimeyaona mateso yenu, nimekumbuka agano langu Nimeshuka mimi mwenyewe, neno langu nitalitimiza.